Kuta Mtume kaiban, ana simanzi, hazinan, ana huzuni, makrub, maghmum, mahmum, ana msongo wa mawazo. Jibril akamwambia Mtume, ya Muhammad, mali araka hazinan, mbona kuona kama una huzuni huzuni, tatizo lako nini? Akamwambia, haula, si hawa hawataki kukubali kama mimi mtume wa Mungu. Jibril akamwambia Mtume, ala uriyaka aya, nisikuthibitishie kwamba wewe ni mtume? Mtume akamwambia bala. Akamwambia udu tilka shajara, uite ule mti. Watu wengi wanakwenda haya maeneo ya historia hawayapati. Kwenda sehemu za historia, ndugu zangu, lilibra, unakwenda kuupata utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia ayatuha shajara, wewe mti, sikilizeni vizuri, wewe mti, taali, njoo. Qala Abdullah ibn Abbas wa fi riwaya Anas bin Malik, faqtala'at shajaratu, mti ukang'oka, bijudhuriha, na mizizi yake, wa uruqiha, na matawi yake yaliyokuwa chini, famashat, mti ukatembea, hata waqafat amama rasulillah, ukasimama mti mbele ya mtume wa Mungu. Mtume akauliza ule mti, ayatuha shajara, wewe mti, man ana, mimi ni nani? Ukamwambia anta rasulullah. Mti unamwambia anta rasulullah, wewe ni mtume wa Allah. Na mti ukasema wa ana, mimi mti, ashhadu annaka rasulullah, nashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Mtume anasema hasbi hasbi, anatoka machozi kwa furaha. Pale pahala pana msikiti unaitwa Masjidu Shajara, upo mpaka leo. Wiki moja na nusu iliyopita nimepita pale na mahujaji, tulikwenda nao umra, tulikuwa watu 12. Tukapita Masjidul Jinn, tukashuka. Misikiti hivi sasa kutokana na COVID inafunguliwa wakati wa sala, hii misikiti ya pembeni. Lakini tumeshuka mpaka pale chini, hatujafukuzwa na mtu. Tukawapa maelekezo kwamba huu ni Masjidul Jinni, msikiti wa majini, hawajaujenga majini. Hapa pahala palikuwa patupu kama pale Masjidul Shajara, isipokuwa hapa ndipo majini walimuomba wakutane na mtume hapa, akawasomea Qur'an, majini wakasilimu. Katika aliyehudhuria ule muhadhara ni Abdullah ibn Mas'ud, yeye alibakia kwa mbali, akabakia kwa mbali. Mtume akawapiga dawa majini. Wapo majini waliosilimu na wapo majini waliokataa, kama leo tupo sisi vile vile. Wapo ambao tunakubali na wapo ambao hatukubali. Ndugu zangu katika imani, kuanzia leo tuanze tumsalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faida ya mwisho anatoa ya kuunganisha salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku ya Ijumaa. Leo ni siku ya Ijumaa. Siku hii ya Ijumaa, mwisho wa sala ya alasiri ya kila Ijumaa kuanzia saa 11, kutokana na mishemishe zetu, wakati mwingine wengine hatuwezi kukaa zaidi sana. Si lazima msikitini. Ukikaa pahala pa faragha, piga uradi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, au astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Uradi wowote unaojua, ya wadud, ya wadud, ya latif. Ama msalie sana Mtume, Allahumma salli, mpaka inafika 11 na robo, 11 na nusu, unamsalia sana Mtume. Mtume amesema fihi saatun, siku ya Ijumaa kuna saa la yuwafiquha abdun muslim, ikiwa atasidifu kuipata mja Muislamu. Riwaya ya kwanza yusalli, anamuomba Allah. Riwaya ya pili yad'u illa atahu Allahu iya, Allah anampa. Ndugu zangu katika imani, tuanze leo